Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu ni mwema kila wakati. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Caritas Mediator Phoenix Silayo, nasoma shule ya Veritas Msingi darasa la 6. Nimesimama mbele yenu ili tuweze kujadiliana kuhusu zaka na sadaka, hasara zake na faida zake. Ndugu waumini wapendwa, tunaenda kuanza sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni matoleo ya shukrani atoayo Mkristo kwa Mwenyezi Mungu itokanayo na mapato apatayo katika biashara yake, mshahara wake, kilimo chake. Kuna aina mbalimbali za sadaka: sadaka ya shukrani, sadaka ya toba na sadaka ya malimbuko. Ndugu waumini wapendwa, tunaenda kuingia kwa zaka. Zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 au 10% atoayo Mkristo kwa Mwenyezi Mungu itokanayo na faida apatayo katika biashara yake, kilimo chake, mshahara wake na kadhalika. Mfano, umepewa mshahara wa milioni 2. Umepewa mshahara wa milioni 2, 10% ni 200,000. Umepewa mshahara wa milioni 3, 10% yake ni 300,000. Kuto kutoa zaka na sadaka ni dhambi na unapaswa kuungama. Ndugu waumini wapendwa, tunaenda kuangalia sehemu ya 4. Malaki anatuambia nini? Na kila muumini atasoma kwa muda wake kupitia kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Tafakari. Malaki anatuhimiza tuache kumwimbia Mungu zaka na sadaka. Pia Malaki anatutangazia laana kutokutoa zaka na sadaka. Malaki anatuhimiza pia tutoe zaka na sadaka kwa uaminifu. Faida za kutoa zaka na sadaka. Ya kwanza, Mungu anatufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka tele katika elimu za watoto wetu, biashara zetu na kilimo chetu. Pia anatufanya nchi iliyong'aa na kupendeza. Anatuondolea magonjwa na kutupatia afya tele. Hasara za kutokutoa zaka na sadaka. Ya kwanza, sala na maombi kutokupokelewa na Mungu, na ya pili, familia kukosa baraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Pigieni Mungu makofi. Asante.
Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadri, masista, wageni na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni Ethel Eddie Biela, 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja wamkatekate na kumtia juu ya kuni, lakini wasitie moto chini. Nami nitajichukulia ng'ombe mmoja nimkatekate na kumtia juu ya kuni, nami sitatia moto chini. Wao wamuombe kwa jina la Mungu wao, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Mungu ajibuye kwa moto ndiye Mungu wa kweli. Wote wakasema maneno haya ni mazuri. Ukiendelea kusoma katika kitabu hichi cha Wafalme katika sura ya 18 aya ya 25 na kuendelea, tunaona Nabii Eliya akawaambia waanze wao kumuita Mungu wao. Ilikuwa asubuhi walipomkatakata yule ng'ombe na kumweka juu ya kuni, wakaanza kumuita Mungu wao wa Baali. Waliita toka asubuhi hata ilipofika adhuhuri. Nabii Eliya akawaambia, ongezeni sauti, inawezekana Mungu wenu amelala, sharti aamshwe. Wakazidi kuita kwa nguvu, lakini Mungu wao hakusikia. Na ilipofika jioni, Nabii Eliya akawaambia, sasa ni zamu yangu kumuita Mungu wangu. Akajenga madhabahu ya mawe 12, akaweka kuni juu yake, kisha akachimba mfereji na kuwaambia wale manabii wa Baali wamwage maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, akawaambia mwageni tena. Wakamwaga tena maji mara ya pili, akawaambia fanyeni hivyo tena. Wakamwaga maji mara ya tatu. Maji yalijaa kwenye mfereji na kutapakaa kila mahali. Nabii Eliya akasema, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, na ijulikane kuwa leo kuwa wewe upo, na nimefanya haya nikiwa mtumishi wako. Moto ukashuka kutoka mbinguni na kuramba kila kitu kilichokuwa pale, hata maji yalikauka katika sakafu. Tunaona kwamba hapa Nabii Eliya alitumia imani kubwa sana mpaka kuweza kufanikisha hilo. Alikuwa na imani kubwa kwa Mungu wetu, alimwamini sana. Lakini usidhani kwamba hata wewe ungeweza kusema tu hivyo alivyosema yeye, ungeweza kufanya mambo makuu. Hapana, yeye hakutamka kama nilivyotamka mimi hapa, ila yeye alitamka kwa imani kubwa sana, na maana Mungu alimjibu. Yesu anatuhimiza kumwamini yeye. Tusipomwamini inasababisha sisi kuacha dhehebu letu la Kikatoliki na kwenda katika madhehebu mengine. Lakini tukiwa na imani kubwa kwake, hatuwezi kuhangaika katika madhehebu mengine. Kwa sababu kwa nini uhangaike wakati unamwamini Mungu yupo hapa? Hatuwezi kuhangaika kwa sababu hiyo. Yesu anatuhimiza kumwamini na anatuhimiza katika Yohane sura ya 14 aya ya 12 akituambia, amini amini nawaambieni, mtu aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi atafanya, naam, kubwa kuliko hizo pia atafanya. Tunaona kwamba sisi tumepewa mamlaka makuu ya kufanya kazi kubwa kuliko Yesu alizozifanya, na ametupa mamlaka ya kufanya kila kitu kikubwa. Lakini je, sisi tunamwamini Mungu? Jibu hilo swali moyoni mwako. Wengi wetu hatumwamini Mungu na ndio maana tunaenda kwa madhehebu mengine. Lakini Mungu anatuasa tusijikweze na kufurahi kwa sababu labda pepo ametutii, lakini tufurahi kwa sababu moja tu, majina yetu yameandikwa mbinguni. Tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni, na tumshangilie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele.
Asante sana, asante sana, tumpigie Bwana makofi. Hongereni, hongereni. Wanasema kwamba tumewatibua mabinti tu, lakini ni kwa sababu ya muda, manake Mrema alikuwa tayari ili pia aweze kusema la kwake. Tuachie hapo, siku nyingine utapata nafasi ama mtapata nafasi nyingine. Sasa tunakuja kwa katekista aje chapchap.